Ni kijiji chenye wakazi zaidi ya 7,000 kilichopo kilomita 7 kutoka mjini Dodoma. Ni miongoni mwa maeneo yaliyopata fursa ya kupitiwa na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR na hivyo kuzalisha ajira kwa baadhi. Lakini ukarabati wa miundombinu kama madaraja imesababisha kubomolewa kwa kipande cha lami chenye urefu wa karibu kilomita 1, hali inayosababisha kero na adha kwa wakazi.
Mradi wangu umesimama asilimia 80 kwa ajili ya vumbi. Vumbi ni kubwa mno, wateja wamekimbia vumbi, na hata hivyo wengine vumbi limetuathiri. Yaani kila siku tunajitibu kwa ajili ya vifua. Ukienda paka huko mbele, yani unakutana na hili vumbi. Watoto wa kule wameathirika, nyumba zimeathirika. Ukienda kwenye mapaya hapo mbele kidogo, kwa kweli ni athari kubwa mno.
Pia hata kwa hawa mama zetu wanaouza mboga mboga, samaki nini, huwezi ukaenda ukanunua samaki kwa hili vumbi unaloliona hili, huwezi ukamkuta mama amekaa pale na samaki zake, vumbi linalopita kama hili lipite mara kadhaa, wewe unaenda kununua, yani inakuwa hata sio ustaarabu.
Hakuna njia ya kupita, hakuna kivuko chochote cha kupita. Watoto wakipita kwenda shule hapa ni mtihani, ni shida sana. Watoto wanapata shida sana kwenda shule, nusu kugongwa na magari hapa. Tunaacha shughuli zetu kwa kuweza kuwavusha watoto kwenda shule. Je, hawa wakandarasi, hawa mainjinia wao kweli wamesoma hawajasoma? Niomba serikali itazame kwa upana sana kitu kama hiki, sababu huwezi kutengeneza barabara pasipo kuweka vigezo maalum vya kuweza kuvuka watu na watu kupita. Sasa unapotuwekea hali kama hii, je, mmetutenga serikali ama sisi si wa Tanzania ama sisi ni watu gani? Wenyewe kama ofisini kule wanapata hewa nzuri, lakini hii shida unayopata hapa sio kwamba hawaioni, wanaiona sababu kila siku njia wanapita. Mawaziri wanapita hapa, mbunge anapita hapa, watu mpaka rais anapita njia hii hapa. Alafu vumbi hili si la udongo wa kawaida, vumbi hili la sumu. Vumbi hili la simenti. Sasa niambie, vumbi la simenti linapoingia kwa mwanadamu hatima yake inakuwa nini? Hii ni sasa ni kama ni kesi ya kubaka, maana kama wanatubaka hawa wa TANROADS, sababu watu fanyia vitu si vizuri sana. Unakwenda kumbaka mtoto ukapata kesi sana ya vumbi kama hili hapa. Watubaka sababu wachezea maisha yetu sisi. Tumepiga kelele kila mahali lakini shida. Ukiuliza TRC wanakuambia hii kesi ya TANROADS. Ukiuliza TANROADS akwambia mimi sijui, sina habari. Sasa tuelekee wapi kama wananchi? Tunachokiomba, tunaomba mbunge wetu Mavunde, kama analisikia hili, alifuatilie TANROADS, TRC waje waweke mkutano wateze kinachoendelea kitu gani. Sababu vinginevyo wananchi tukichoka kutokana na hasara ya maisha yetu, tutaingia barabarani kuziba barabara. Watatuona sisi ni wakosaji. Watajia na virungu, watajia na polisi hapa. Wakati hili vumbi wanajua kabisa tunavyoathirika hapa. Sio geni kwa mtu yeyote kuhusu hili vumbi. Tunachokiomba serikali, na kama rais anasikia, kwa kweli alifuatilia tuone huruma kuhusu hili vumbi. Sababu hali ni mbaya. Miaka miwili tangu barabara imefumuliwa hii hapa, lakini sasa hivi hakuna kinachoendelea.
Licha ya malalamiko hayo, wananchi wanaona suluhu yao kuu hivi sasa ni walau kuwekewa lami au kumwagwa maji ili kuepusha vumbi.
Wametudanganya hapa. Wanasema wanamwagia maji. Wanamteua mtu anakuwa na kamera. Piga picha hapo hapo. Umeona? Anapiga picha, wakitoka anazituma. Tumeshamwaga. Hivi sisi tunaonekana aje wajinga. Umeona? Hichi kitu tunakipokea tu haraka haraka. Kwanza mimi nashukuru hata mlivyokuja. Yaani mlivyokuja kama mnapeleka hizi ripoti mkapeleke. Sio silipo siku. Mimi natamani hata tuchukue hata mawe turundike pale, yani kwa wingi, mawe makubwa. Tena mawe yasiyobebeka. Yaani tubebe mawe makubwa. Gari zote zisimame siku hiyo afu tuone je watatufanyaje. Kesho na kesho kutwa kwenye kutaka kula wanakuja na jamani tunataka kula zenu. Wameshatuua tayari, hizo kula wanazipataje? Sisi tunawapenda sana, umeona?
Ikiwezekana basi huu mradi umekuwa ni wa muda, waje waweke nini lami ili tuweze kumalizana na hili. Vijana wetu wa bodaboda wanafanya biashara ya bodaboda kwenye huo upande unavyoona, lakini vijana wengi sasa hivi wengine wana TB kwa ajili ya hilo vumbi, wameshindwa kustahimili. Wakiweka tuta wanachukuliwa sheria, tunaenda kuleta pila, wanakuja hapo maaskari. Sasa tutaishije jamani? Tumekuwa kama watu sijui wa wapi huko.
Ni kipande kinachounganisha barabara ya kutoka na kuingia ndani ya mji. Kipande hiki ni kifupi mno, lakini kwa takriban miaka kadhaa kimeonekana kuwa kero kwa wananchi. Kiu yao kubwa ni kuona kipande hiki kinajengwa kwa kiwango cha lami. Uongozi wa mtaa licha ya kukiri kupokea malalamiko, lakini imetamaushwa zaidi kwa kitendo cha kurushiana mipira baina ya mamlaka husika.
Imeshamwandikia meneja TANROADS barua toka mwanzoni mwa mwaka jana, no, mwaka jana.
Lakini majibu ambayo yamekuwa yakitolewa pale wakati tunaendelea kufuatilia ni kwamba wenyewe walikuwa hawana taarifa ya hii barabara. Tukajaribu sana kuzungumza na somebody na mtu mmoja anaitwa Engineer Saleh ambaye ndo alikabidhiwa kazi na meneja wa TANROADS kushughulikia jambo hili, akadai ataitisha kikao cha TRC yapi na wenyewe TANROADS wakae pamoja ili kulifanyia kazi jambo hili. Lakini cha kufanya mpaka dakika mpaka mwezi wa 3, wa 4, wa 5 wakati nafuatilia jambo hilo ilionekana hakuna mafanikio kwa sababu watu wa TRC ambao ndo wamekuwa wahusika kwenye jambo hili wenyewe wanadai TANROADS wamekuwa hawalifanyii kazi jambo hili vizuri. Sasa ukienda pale sasa hivi manake kwa wakubwa hawa Yapi, TRC na TANROADS ni kila mtu anamtupia mpira mwenzie kana kwamba muwajibikaji wa kutengeneza lami barabara hayupo. Lakini nimekuwa nikitoa taarifa kwenye ofisi mbalimbali, nakala baadaye kuiandika barua tulimwandikia nakala mkuu wa wilaya, tumemjulisha mbunge pia, na wote hao wana taarifa hizi na pengine wanachukua hatua mbalimbali kuhakikisha mambo yanafika, ikiwemo swala la kumwaga maji. Lakini hoja iliyopo hapa sasa hivi wala sio kumwaga maji, hoja ni kutengeneza lami ili kuepusha hiyo. Vumbi ni kubwa kuliko watu wanavyofikiri. Vumbi ni kubwa kuliko mtaalamu yeyote anavyofikiri. Ukipima watu wa eneo hili unaweza kukuta wengi wameathirika sana na vifua kwa ajili ya hiyo kitu vumbi.
Lakini ni kwa kiasi gani na muda gani huchukua kabla ya athari za vumbi kuonekana?
Mazingira ya kwetu hapa hatujawahi kupokea wagonjwa kutoka Mkonze ambao wanakuwa na shida ya mapafu. Changamoto sio yote unaweza ukaipata direct hapo hapo, yani madhara sio yote unaweza ukayapata yani muda mfupi baada ya kukutana na hicho kitu. Madhara mengine ni ya madhara yanayochukua muda mrefu. Inaweza kuchukua miaka 5 mpaka 10 ndio mtu akaja kupata hiyo changamoto ya mapafu au shida ambayo imetokana na yeye kuvuta hiyo vumbi ambayo linakuwa lina changamoto ya madini mbalimbali, aidha simenti au hayo ya asbestos.
Haijulikani ni lini ukarabati huu utafanyika, lakini wananchi wana matumaini kuwa sauti zao zimefika sehemu husika. Jacqueline Masawe, TMC News, Dodoma.